Yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jioni nyingine tena tumekuja tukiwa wahitaji, naomba utusaidie kuketi kwetu, kuwaza, kuona, kusikia, tujue yale ambayo unataka tuyafanye. Bwana, msaidie kila mtu aliyeingia hapa na mkono wako wenye nguvu uwe dhahiri kwake. Roho Mtakatifu, uhudumia watu wako hapa. Anayehitaji uponyaji apone, anayehitaji kuinuliwa ainuliwe, anayehitaji amani akapokee kwa kadri ya vile Mungu ulivyokusudia. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Neno lako ninaliombea sasa, linaanza kupandwa katika udongo huu, ukalifanye liwe baraka, ukalifanye kuwa mbegu inayoleta faida na kuzaa matunda. Kila mmoja asitoke kama alivyoingia. Ninazuia kila mpango wa adui, kila roho ya adui, jina la Yesu, shetani adui wa roho za mwanadamu, natangaza kuvunjika, natangaza kuharibika, natangaza kung'olewa kila pando lisilofaa kwa jina la Yesu Kristo. Laana zote, mikosi na baraka, ninazuia kutokusikia, kutokuamini, ninazuia maluelue giza, ninazuia majiribisi, mawakala wote kwa jina la Yesu. Mawakala wakubwa na wadogo ninawatia upofu wasione za Kristo. Roho nzito na iapisha kwa damu ya Yesu, iwe ni nguvu ya usingizi au ni nguvu ya kutokuelewa au ni umateka wa namna gani, ninatangaza sasa kuachiliwa na kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana wabariki watu wa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, wote tuseme amen. Kama una nafasi ya kukaa, unaweza kukaa mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mambo machache niyaseme. Jambo la kwanza, nimesema kuna uamsho umeachiliwa hapa, lakini kuna uamsho mwingine ambao umeachiliwa tangu tunaanza, uko hapa. Nao nataka niutaje sasa. Miongoni mwa somo ninalofundisha lina kichwa kinasema UAMSHO WAKANISA. Anayeandika uamsho wa kanisa. Sicheze mbali na wa kanisa. UAMSHO WAKANISA. Kwenye uamsho wa kanisa, kanisa lazima muelewe, na nyinyi mnatoka kwenye miji yenu, kwenye vijiji vyenu. Unaporudi lazima uelewe mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, uamsho mkuu katika nchi yetu ya Tanzania, nao ni uamsho wa kanisa. Lakini huu uamsho wa kanisa umebeba vitu gani? Sasa uamsho mojawapo ambao nimeuona pamoja na uamsho mkubwa ulioachiliwa na wafungua watu, lakini kuna uamsho nimeona hapa Mungu unaitwa ni UAMSHO wa kutoka kwenye mateso. Na uamsho mlango wa 3. Mlango wa 3 mstari wa 7. Huu ni uamsho wa kutoka. Ukiona umeshindwa kutoka kwenye mateso, hiyo ni wewe, lakini Mungu nimeona kabisa ameachilia huu uamsho hapa. Kitabu cha Yoeli mlango wa 3 mstari wa 7.
Malipo yenu juu ya vichwa vyenu wenyewe.
Umesikia alichokisema? Anasema wapatoke mahali mlipowauza, na kama mnawadai, mimi nitawalipa malipo yenu juu ya vichwa vyenu. Anawalipa ili watu wa Mungu watoke, anawalipa ili watu wa Mungu wafunguliwe. Anaondoa madai, anaondoa mateso, anaondoa mashtaka ili waliokusudiwa wapatoke. Huu ni uamsho wa kupatoka. Amina, amina. Kwa hiyo hata kama uliuzwa kwenye mateso, ulikuwa ulali, Bwana amesema atawaamusha ili watu wanaamushwa ili watoke, wanaamushwa ili wafunguke, wanaamushwa ili waponywe. Kwa ni aina za uamsho zinazoachiliwa. Ndani ya uamsho mkuu kuna uamsho mbalimbali. Unaweza ukaona kwenye taifa au kwenye kijiji chako au kwenye mji wako, wakati mwingine Mungu anaachilia uamsho wa maendeleo. Uamsho wa maendeleo. Ule uamsho wa maendeleo utaona watu wanajipitisha sana, wanajipitisha, wanajipitisha mno. Halafu wakijipidisha, ile kazi wanayoifanya inaonekana katika jamii. Wakati mwingine Mungu anaachilia uamsho wa kujenga. Mtaona watu wanajenga majengo, wanajenga majengo, watu wanajenga majengo. Ujue Mungu ameachilia uamsho wa kujenga kanisa. Shikilia mji ujengwe. Na nielewa sasa, mji ujengwe. Na kuna mtu mwingine anashangaa anapoona jirani anajenga, yeye anaanza kukasirika. Usikasirike, labda kwa mtu asiyeokoka haelewi, lakini kwa sisi tuliookoka, ukiona mtu anajenga manake anaendelea. Ukiona anaendelea, hakuna maendeleo kama Mungu hayupo. Wewe angalia kijiji chenye wachawi, hakina maendeleo, hakina maendeleo kabisa. Mtu akijenga wanaua. Sasa Mungu anapokuwa ameliridhia kanisa, anapomwaga uamsho kwenye mji huu, akiachilia uamsho, vyombo vya usafiri, watu unaona na maono ya kununua vyombo vya usafiri, vyombo vya usafiri wanakuwa navyo vingi, vinazidi kuongezeka, vinazidi kuongezeka. Ujue kuna uamsho Mungu ameuachilia hapa, na kama kanisa linahitaji lishikilie, likipoteza utaona kijiji kimetulia, watu wana hela hawajengi, watu wana hela hawafanyi vitu vya maendeleo, ila hela wanazo. Kwa nini tumewaacha? Adui amekamata. Watu watakuwa na maendeleo ya kunywa pombe, watu watakuwa na maendeleo ya kuoa wanawake, ndio maendeleo yao. Watu watakuwa na maendeleo ya kutafuta uchawi, wewe wanalogana wao kwa wao. Nini tumeacha? Unanielewa ninachokisema? Kama huu niliyokuambia ni uamsho kutoka, hata kama unaumwa kwenye semina hii, hata kama unaumwa ugonjwa mkubwa wa ajabu, jiandae kupona. Wengine hawajaelewa. Kama unasumbuliwa ugonjwa wa ajabu ya kutesa kwa muda mrefu, Maadamu Mungu ameachilia uamsho wa kupatoka mahali penye mateso, na wewe jiandae kutoka. Unatoka. Hizo ni habari ziwe zimekufikisha. Uamsho wa kanisa. Uamsho wa kanisa. Uamsho wa kanisa unaletwa na Roho Mtakatifu. Uamsho wa kanisa unaletwa na Roho Mtakatifu. Unaletwa na Roho Mtakatifu. Zekaria 4 mstari wa 6. Zekaria 4 mstari wa 6. Neno linasema, akajibu akaniambia akasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Mungu katika uamsho atatenda mambo ya ajabu sana, lakini ni kwa ajili yake mwenyewe, na atafanya kwa kutumia Roho Mtakatifu wake. Haleluya! Wala usitafute vitu vingine. Yeye amemtuma Roho Mtakatifu ili aliamshe kanisa na afanye mambo makubwa yaliyokuwa yameshindikana. Yeye atayatenda, kwa sababu ni Roho ya Mungu wala sio roho ya mtu. Roho zinazowatesa watu ni roho ziko chini. Roho zinazowanyanyasa watu, roho ziko chini ya mamlaka ya Mungu. Hii roho ya Mungu iko juu ya roho nyingine zote. Kwa hiyo itatenda miujiza, itawarudishia amani, itawarudishia furaha. Naomba mnisikilize, wale ambao walikuwa kabisa hata mkiandaa mkutano pale hawatokei, mtaona uamsho ukiachiliwa wanatokea, wanakuwa huru kabisa kwenda kwenye ule mkutano wa Injili vizuri kabisa. Mnanielewa sasa? Utaona kuna watu walikuwa hawaendi kanisani, lakini ghafla wanashangaa Mungu ameamsha mioyo, wanapenda kwenda kanisani. Mungu ndiye anayeamsha wale walioacha wokovu, mtaona wanarejeshwa. Walioacha wokovu wanarejeshwa, wanarejeshwa, wanarejeshwa. Kwa sababu nini? Si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Ataachilia neema ya wokovu. Wewe subiri kongamano liishe, kule utakako kwenda. Haleluya! Hapa wengine tumetoka mikoa mbalimbali. Kwenye mikoa yako wewe utakaporudi, utaona, utashuhudia Bwana atatenda mambo yaliyokuwa yanashindikana. Inawezekana kabisa. Maandiko yanasemaje? Yanasema hivi, si kwa uwezo. Ingenyango, mnisikilize. Au hujanielewa? Nimesema Ingenyango, nisikilize. Msiba umekwisha. Na kwa kadiri mlivyotendwa wote. Unajua watu hawaelewi. Ukiona unapita kwenye mlima ambao haujawahi panda, kuna mteremko ambao hujawahi shuka. Kwa hiyo usikasirike unapoona ule mlima mzito na watu wanakusimanga.
Mungu amekuandalia mteremko, utasahau yote. Tangu zamani Mungu alitumia roho wake. Zamani Mungu alitumia roho wake kulifufua kanisa na kulitia moyo. Kulifufua kanisa na kulitia moyo. Nyakati wa Pili 20:14 na 15. Wale waliokuwa hawasalimiani saa hizi wataenda kusalimiana, kwa sababu roho ya uamsho inapoachiliwa, jambo la kwanza kabisa inaleta umoja.
Amen.
Kila maeneo inaleta umoja.
Amen.
La pili, inawafanya watu waanze kutafuta matendo mema.
Amen.
Jamani, mtu akiamka si anaenda kuvaa nguo ili atoke nje? Kwa hiyo na mtu akiamka kiroho anatafuta matendo mema ya haki yenye ushuhuda, atatoka nayo kwenye dunia. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:14 na 15.
Nyakati 20:15. Neno la Eli mwana wa Zekaria, mwana wa Benaya, mwana wa Yeieli, mwana wa Matania, Mlawi wa wana wa Asafu, akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko,
Akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema,
akasema, sikieni Yuda wote,
sikieni Yuda wote. Hebu simama hapo msomaji. Sikieni ni maneno ya aliyejiliwa na Roho wa Bwana. Sikieni Yuda yote. Leo Yuda, weka mji wako. Leo Yuda, weka nyumba yako. Leo Yuda, leo Yuda, weka kanisa lako. Leo Yuda, weka fellowship yako. Anasema sikieni. Acha kusikiliza vitu vingine. Sikieni. Sikieni nini? Kuna kitu kinaenda kutokea. Ni nini hicho?
nanyi mkaao Yerusalemu,
Na nyinyi mkaao Inyenyango,
na wewe mfalme Yehoshafati,
na wewe mwenyekiti wa Inyenyango, mwenyekiti si wapi, mkuu wa mkoa, rais wa nchi, wote msikilize.
Bwana awaambia hivi, msiogope,
Wote msiogope juu ya yaliyowapata, msiogope
msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili.
wala msifadhaike juu ya majeshi yanayowasumbua yaliyokuja. Acheni kuogopa. Kwa kanuni ya kibinadamu, ukiona mtu anakuambia usiogope, ina maana ana jambo la kufanya linalokufanya wewe ulitumainie. Ndio maana anasema usiogope, maana mimi nipo. Amen. Huwezi ukaogopa wakati yeye yupo. Anasema usiogope. Huwezi kusema asiogope wakati hujafanya kitu kingine. Lazima una kitu cha kufanya. Ndio maana unasema usiogope. Sasa leo Mungu anawaambia wenyeji wa Yuda, siku zile zilikuwa za Yuda. Yuda ni kanisa. Unatangaziwa leo, waimbaji tangazo, wahubiri tangazo, wanandoa tangazo, vijana tangazo. Acheni kuogopa. Haijalishi wamekutangazia habari gani ambazo umesikia mitaani, wanakuambieje? Wanasema kuna mtu ameenda kutafuta mali ya ng'ombe ametafuta. Nimeona kuna mtu anasaga meno, amesema mwaka huu wewe umalizi, unakufa. Mungu anasemaje? Tangazo, wenyeji wote wa Yuda na Yerusalemu, msiogope hizo habari za huyo. Atafanya nini Bwana?
Kwani vita si vyenu,
Ya Mungu. Soma tena hapo tena.
kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Wale ambao walikuwa wamefikiri vita ni ya kwao, jamani, mmepata wakili. Wakili anasimama juu ya mtu ambaye hata kujieleza anashindwa. Vita sio ya kwenu, vita ni ya Bwana. Bwana atapigana na hao maadui. Bwana atawashughulikia hao maadui. Bwana atawatandika. Na mimi ninalituma hilo neno kama nilivyotuma, silizuii, na ruhusu liende likapigana na maadui zao. Waliokuteswa wanaenda kuteswa, waliokunyanyaswa wanaenda kunyanyaswa, waliokuteka wanaenda kutekwa. Bwana amewajilia watu wake na kuwabariki. Uwepo wa mauti kwenye nyumba yako, uwepo wa mauti kwenye mji wako, uwepo wa mauti unapotembea, na uapisha leo, vita ni ya Bwana. Toka na uachilie kabisa. Hakuna mauti. Wale maadui waliofanya kila siku wewe unapanga hospitalini, kila siku hospitalini, kila siku hospitali, sasa linageuzwa wewe waliokufanya na wale ambao ndoa yao zimeharibika na watu wanafurahia. Unajua kuna watu wanafurahia uharibifu wa wenzao. Ndoa inasumbua, watu wanagombana, yeye anafurahi, anaona yeye ndio nilisema hawafiki mbali. Mimi ninakwambia Bwana ameamka, Bwana atakaa katikati yetu, Bwana atakuwa ukuta wa moto. Anaenda kufanya matengenezo ya hiyo ndoa, inakuwa bora kuliko ulivyodhani wewe. Ni jambo je dogo sana kwa Mungu hilo? Jamani, ni jambo dogo. Na mimi naliombea litimize kwako. Haleluya. Machozi yako yawe mbolea ya mafanikio. Mteremko wenye baraka, wenye nyimbo nyingi, wenye kelele za shangwe, wenye mashangilio. Sikieni Yuda, mawazo ya Mungu ni mema. Munaogopa nini? Munatetemeka nini juu ya hilo jeshi? Hilo jeshi, vita sio yenu. Bwana atapigana. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Atawaseta seta maadui zako, atawaangusha maadui zako, atawafanya wasielewe chochote. Watu wanapokuwa wamerudi nyuma au wamekufa kiroho, mwenye uwezo wa kufufua ni Roho Mtakatifu. Watu wanapokuwa wamerudi nyuma au wamekufa kiroho, watu wanapokuwa wamerudi nyuma au wamekufa kiroho, mwenye uwezo wa kufufua ni Roho Mtakatifu. Haijalishi kwa inakubalika, saizi haikubaliki. Saizi kila mmoja anaisukuma ni kama vile ya nyongeza. Ulikuwa unapangwa, sasa upangwe. Haijalishi neno lako limepoteza uwezo katika familia, heshima imepotea, imekufa, cheo chako kimekufa, kazi imekufa, Hakuna tumaini lolote. Na wakati mwingine unashangaa mpaka familia yenu wanaitana, wanakaa vikao, wala hawakuulizi wewe. Imekufa. Nakwambia, mwenye uwezo wa kuiokoa na kuifufua hiyo heshima yako, hiyo kazi yako, ni Roho Mtakatifu. Ni kazi ndogo, anaifufua. Kazi ya Roho Mtakatifu akifika mahali, yeye anafufua maono, yeye anafufua mipango, yeye anafufua hofu ya Mungu, yeye anafufua mioyo iliyouawa na kazi iliyokufa. Ndio maana wakati mwingine unaona mtu hana amani na mwenzake, wanatembea hawana amani. Ndani ya moyo kuna vitu vimekufa, lazima Roho Mtakatifu aingie hapo. Unaona amani, maombi yalikuwa hayaombeki, ghafla unashangaa maombi yanaombeka. Ulikuwa unalazimishwa kuomba, unashangaa peke yako tu unajiamulia, unaomba afu maombi hayaishi. Roho ya ufufuo imeingia kwenye moyo wako. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 11 mstari wa 7 mpaka 11. Nimesema watu wakipoa, watu wanapokuwa wamerudi nyuma au wamekufa kiroho, mwenye uwezo wa kuwafufua ni Roho Mtakatifu. Ufunuo 11:7.
Neno nasema hata wao yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku 3 unusu,
Hao waliouawa, manake hawa ni watumishi wa Mungu. Halafu wakati wanahubiri, wakati wanachapa injili, wanashuhudia, yule mnyama atokao kuzimu atafanya vita nao, atawashinda, atawaua. Na wale watumishi walitesa, anasema walitesa dunia, atawaua. Lakini kwa sababu atawaua, zile maiti zao, miili yao haitazikwa. Watasema, jamani, hawa watu walitusumbua, hebu tuwaanike kwenye jua hapo barabarani, kwenye njia kuu, tuwaanike kwenye jua hapo hapo, wakaukie hapo hapo. Walitusumbua sana. Na watu watapelekeana zawadi.
wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini, na wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia,
Wanafurahi juu ya walio hawa watumishi wamekufa, wao wanafurahi na kushangilia. Safi sana, alikuwa anatusumbua huyu, safi sana huyu, saizi tutakuwa na raha, safi sana. Wanafurahi. Wanafanya nini kingine?
nao watapelekeana zawadi wao kwa wao.
Wanapelekeana zawadi wao kwa wao. I say, ule uchawi wako una nguvu, umeua yule jamaa, safi sana, chukua na hiki, chukua na hiyo. Wanasherekea, wanafurahi kwa kufa. Ndio maana ninawaambia kuna watu kuharibiwa kwa maisha yako mpaka sasa wanafurahi. Kuna watu kuharibikiwa kwa biashara yako mpaka sasa wanafurahi. Kuna watu kudhulumiwa kwako mpaka sasa wanafurahi. Lakini liko tumaini kwa Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anasemaje? Vita sio ya kwako. Hawa wamekufa. Kufa kwa hawa ni sherehe kwa wengine. Kufa kwa ndoa yako ni sherehe kwa watu wengine. Kufa kwa uchumi wako ni sherehe kwa watu wengine. Kufa kwa mume wako ni sherehe kwa watu wengine. Kufa kwa mtoto ni Sherehe kwa watu. Sikiliza, kufa kwa tumbo lako, kuna mtu anaimba anasherekea kwa ajili yako wewe, lakini liko tumaini kwa Mungu aliye juu. Liko tumaini, yeye ni Mungu, si mwanadamu hata seme uongo. Hata kama umepitia hapa, hawa watumishi waliuawa sawa, walifurahiwa kwa kufa kwao, lakini liko jawabu la Bwana. Sikiliza Mungu anasemaje kwa ajili ya watu wa Mungu waliokufa.
Kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi.
Anasema wanafurahia kwa sababu hawa manabii walitesa sana juu ya watu waliokaa katika nchi. Mnisikilize walokole. Mlokole yeyote kwenye mji wake lazima achukiwe. Kwa nini anachukiwa? Wachawi ndio wanaowachukia, maana mnaharibu kazi zao, maana mnaharibu mipango yao. Kila unapoonekana umekuwa kikwazo, mmezuia ili vitu wasiwe wanakupa. Mwingine ameuza viazi, ameuza miti, ameuza ng'ombe, ameuza sijui nini, ameuza ili naye atambe kwenye mji huo kwamba mimi ni mwanaume, hakuna mwingine. Akakosea mahesabu, akaluka mbele ya aliyeokoka. Aliyeokoka akakizima kile kindege kikapasuka, puu. Atakupenda mwenzako viazi vyote amepeleka pale pale, miti yote ameuza, amenunua. Wewe mara moja umekilipua tu juu kwa juu, saa hizi anatembea ya mguu, atakupenda wewe? Hao ndio wanasema wanafurahi kwa kufa kanisa. Kanisa linapokufa wanashangilia, hilo kanisa limewazuilia vingi, saa hizi limepungua nguvu, halina nguvu, limekaa kama kidini kidini. Sikiliza neno la Bwana. Bwana amelijilia tena kanisa. Kanisa limerudi tena mahali pake, liko tayari kwa vita, liko tayari kwa kuangamiza, liko tayari kuleta mabadiliko, liko tayari kuleta mabadiliko.
11 anasema siku hizo tatu unusu,
Na baada ya siku hizo tatu unusu,
roho ya uhai itokayo kwa Mungu
roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia hao manabii waliokufa.
ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao,
Wakati kuna mtu anaenda kusimamishwa na roho ya uhai. Haleluya, haleluya. Hata kama waliitazama mizoga yenu, unapita na Biblia unaenda kanisani, ni kama vile unaona na aibu. Mimi ninakwambia wamepelekeana zawadi tosha, wamefurahia tosha, sherehe zimefungwa kwenye nyumba ya Waebrania, imeingia furaha. Nini kikatokea sasa baada ya hapo? Roho ya uhai imewaingia.
na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama.
Alo, hofu ikaenda kuwashughulikia wale waliowaona watu waliokufa, kwamba jamani, walikufa wamekaa barabarani, tumewacheka juzi na jana, siku tatu na nusu, mizoga yao iko pale. Leo tayari wale watu wameinuka, alafu wanaanza kutembea mjini, wako mjini, wako wanasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Alafu watu wana nini kimetokea hapo sasa? Na wao wenyewe wanajishangaa, nasema kuna mitume waliuawa hapa, wanakwenda kusimama kama simba kwa jina la Yesu. Hatari hawa, hatari, wanakwenda kuwa hodari kuliko mchawi yeyote, watakuwa moto wa kuotea mbali. Hakuna mchawi atakayesimama. Waliyetazama aibu yako, wale waliyetazama uchi wako, wale waliyetazama wakakucheka, wakasema wewe Watu kwa jina la Yesu. Nasema uhai, nasema uhai, nasema uhai. Pokea, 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 pokea uhai, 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 uhai juu ya heshima yako iliyokuwa imepotea, juu ya heshima yako, juu ya heshima yako, juu ya heshima yako iliyopotea inarudishwa, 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 inarudishwa leo, inarudishwa leo, inarudishwa leo, juu ya heshima yako iliyopotea, iliyopotea, iliyopotea. Bwana anasema vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana. Bwana anatembea hapa, Bwana anatembea hapa, kazi ya Mungu inafanyika. Iliyouawa leo inafufuliwa, waimbaji waliouawa, wahubiri waliouawa, kwa jina la Yesu leo anatembea. Viongozi waliouawa wamechekwa vya kutosha, wameshatoka na roho ya uhai, na roho ya uhai, na roho ya uhai, na roho ya uhai. Nasema, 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 moto, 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 moto. Hawa watu wanachomoka kwenye makaburi yao, kwenye makaburi yao, kwenye makaburi yao. Wengine walizikwa kwenye makaburi ya mila, wengine walizikwa kwenye makaburi ya dini zao, wengine walizikwa kwenye makaburi ya mauti. Nasema leo, nasema leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya uhai, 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 pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, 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 panda zote, panda zote, panda zote, panda zote, pokea, pokea moto wa Injili wake kwenye miguu, wake kwenye moyo na kwenye miguu yako, miguu iwe nyepesi, miguu iwe nyepesi kwa ajili ya Bwana. Waliosema ufalme simama tena, pembe ya mauti iliyoua Yuda, pembe ya mauti iliyoua Yerusalemu, pembe ya mauti iliyoua kanisa, nasema siku ya leo imekatika, imekatika, imekatika. Kila mmoja anafufuliwa mahali pake, mahali pake, mahali pake, mahali pake, mahali pake, mahali pake, mwalimu mahali pake, mwinjilisti mahali pake, mwimbaji mahali pake. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya uwezo, roho ya uwezo, roho ya uwezo itokayo kwa Bwana, itokayo kwa Bwana, itokayo kwa Bwana, itokayo kwa Bwana. Roho Mtakatifu ameachiliwa hapa ili kufufua kazi, kazi, kazi ya Mungu, kazi, kazi, kazi ya Mungu. Nasema leo, nasema leo, nasema leo, nasema leo, nasema leo, moto, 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 wimbo wa Bwana, wimbo, wimbo, wimbo wa Bwana ndani ya moyo huu, ndani ya nafsi hii, ndani ya roho hii, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Oh, mkono wa Mungu unapita, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukiona mtu asumbui, usifunge miguu. Ukiona mtu asumbui wengine, usifunge mguu. Wacha tembee, wacha tembee, kuna kitu kinafanyika. Wacha tembee, maana ukiona akamatwa, akamatwa. Oh, Yesu, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya Bwana pande zote. Wamama waliokuwa wanyonge, wamama waliokuwa wadhaifu, wamama walikuwa wanyonge, nasema hakuna unyonge tena kwa ajili ya Bwana. Wawe hodari, wawe hodari, wawe hodari, wawe shujaa, wawe shujaa, wawe shujaa, wawe shujaa kwa jina la Yesu, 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 wawe shujaa, wawe shujaa, wawe shujaa, wawe shujaa, wawe shujaa, wawe shujaa. Leo, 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 nasema hapa, nasema hapa, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, hapo, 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 hilo kaburi linapasuka, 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 lililokushikilia linapapasuka, pasuka, linapasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wanatoka, watu wanaishi, watu wanakwenda, vipawa vinasimama. Wote sherehe zote walizokuwa wanasherehekea kwa kufa.
Sambaa, nasema moto sambaa, moto sambaa, moto sambaa, Inyonyango yote na mipaka yake, wilaya hii, kata yote, kata yote, kata yote, tarafa yote, wilaya yote, mkoa wote, taifa lote, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu achilie uponyaji pale, achilie uponyaji pale. Aliyefaidi maisha yao hawezi akafaidi tena, maana mkono.
Watu wa